Bahati kuliko mimi, kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe wakati mwingine unaona kama wanakuwa mnakuwa wanafiki.
Yes, tunajua baada ya pambano la kickboxing ambalo lilifanyika Songea kati ya Karim Mandonga na Shabani Kaoneka, Kaoneka alimshinda Karim Mandonga kwa knockout, na pambano hili lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sana baada ya Karim Mandonga kuwa na tambo nyingi na majigambo kabla ya pambano. Maneno mengi ya kuahidi kumshinda na kumua Kaoneka yalifeli kwenye ulingo, na finally maneno ya Mandonga at the end yalikuwa sio kitu na alipoteza pambano. Hii ilikuwa ni Julai 30, 2022. Lakini baada ya pambano hilo Mandonga amekuwa famous sana kuliko Kaoneka. Tunaona amepata engagement kubwa sana, watu wanamfuatilia sana na kumzungumzia sana, na amepata madili mengi mjini. Of course kapata madili ya kuwa ambassador wa kampuni au makampuni mbalimbali hapa Tanzania. Wafanyabiashara wamemtafuta na kumpa madili ya kutangaza biashara zao na madili mengine mjini. Tofauti na hayo, Mandonga pia amepata interviews nyingi kutoka katika media nyingi kubwa na ndogo hapa Tanzania kama vile Azam TV, Clouds FM, Wasafi TV kwenye kipindi chao cha Big Sunday Live na online media kibao. Lakini imekuwa tofauti kwa kaka yetu Kaoneka ambaye hajapata attention kubwa sana kama ambayo ameipata Karim Mandonga. Na jana siku ya 8/8 na pia siku ya Simba Day, kama tunavyofahamu Kaoneka ni Msimbazi bwana, ni mnyama. Na baada ya mechi kuisha, mtangazaji wa Wasafi TV alimfuata kama shabiki kama kawaida kufanya naye interview na kumuuliza issue za mechi. Kaoneka akajibu vizuri issue za mechi, lakini mtangazaji wa Wasafi TV alipoingiza masuala ya Mandonga, Kaoneka akafunguka na kumchana mtangazaji huyo wa Wasafi, ambapo alimwambia maneno yafuatayo. Sikiliza.
Ile Mandonga kwenda kule na wewe kuja huku ni kama battle linaendelea hivi.
Ya, watu linaendelea, lakini yule amepata bahati kuliko mimi, kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe wakati mwingine unaona kama wanakuwa mnakuwa wanafiki. Mkimwona Kaoneka kalikuwa kwenye sehemu ndo mnasogea, lakini kama wewe Wasafi uje kuniita hata ofisini kwako kanioja, lakini mbona Mandonga mnamfanyia surprise nyingi, mnamuita nenda sehemu hii sehemu hii. Mimi niliyeshinda nakuwa maskini, aliyepigwa anakuwa tajiri. Mimi najisikiaje? Inatosha mwandishi.
Na wewe kama shabiki wa kickboxing za Tanzania, nini maoni yako juu ya hiki kinachoendelea kati ya Karim Mandonga na Shabani Kaoneka? Je, Shabani Kaoneka yuko sahihi kudai hiki anachokidai yeye kuhusu media za Tanzania, au ni sahihi Mandonga kuwa famous kuliko Kaoneka? Drop comment yako sehemu ya comments, tutapitia tuone nini ambacho kina keke kichwani mwako wewe mtazamaji wetu wa Jof Info TV.